Tumeona matokeo ya Yanga siku hizi mbili ama mechi mbili za mwisho. Mchezo wa Yanga na Azam haukuwa na matokeo mazuri, tulishuhudia Yanga akipigwa goli moja. Lakini mchezo wa mwisho ni kati ya Yanga na Tabora United ambapo Yanga amepigwa mabao 3-1, tena moja lenyewe dakika za jioni sana. Hii bana imepelekea kuleta ama kuibua yanayoendelea ndani ya klabu ya Yanga. Inaelezwa kuna hatihati ya kocha Gamondi kuondolewa ndani ya Yanga na mrithi wake ni Algeria mmoja anaitwa Herdin ambaye ndo anatajwa kumrithi Gamondi, kama ambavyo unaona picha yake hapo kwenye hii video ambayo nimekuwekea hapa. Sasa sababu ya Gamondi kutajwa kuondolewa Yanga, moja ikiwepo ni mwenendo mbaya wa mechi mbili hizi za mwisho ambapo zimetajwa pia, lakini sababu zingine ambazo zinatajwa ni pamoja na jeuri. Inaelezwa Gamondi ana jeuri kweli kweli, ana kiburi, hapendi ushauri, ni mbishi. Lakini jambo jingine pia amepoteza ushawishi hata kwenye timu pamoja na wachezaji wanapokuwepo kule dressing room. Sasa bana, inaelezwa pia hana uelewano mzuri na wasaidizi wake. Hivi vyote vinatajwa kuwa ni vitu ambavyo vinaweza vikamngoa Gamondi pale Yanga. Inaelezwa mpaka sasa hivi, siku za hivi karibuni, Gamondi ana uelewano mzuri tu na msaidizi wake mmoja ambaye ni Msenegal, ambaye ni Mausudi Dau, lakini wengine hawaelewani vizuri na bwana Gamondi. Kwa hiyo hivi vinatajwa kwamba yeye pamoja na watu wengine wanawezekana wakaondolewa Yanga. Hana uelewano pia na kocha magolikipa pia inasemekana juzi kati hapo alikuwa akitupiana maneno hata kwenye maeneo ya mazoezini huko. So Gamondi ana uwezekano wa kutoka Yanga asilimia kubwa kabisa. Wewe mwana Yanga unayesikiliza na unayefuatilia, kulingana na changamoto hizi ambazo zimekuwepo nje tu ya matokeo mazuri, lakini kubwa zaidi ni kutokana na hizi sababu za jeuri, kiburi, hapendi kushauriwa na vitu vya namna hiyo. Sasa hivi ukipita kwenye akaunti ya Instagram ya bwana Gamondi utaona amefanya editing, haisomi tena kama yeye ni kocha wa Yanga. Utaona tu kwamba yeye ni majina yake amewekwa hapo, bwana Miguel Angel Gamondi kocha, Argentino. Lakini huyo ni Yanga kama ilivyokuwa awali kwamba ni kocha wa Yanga na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo taarifa za chini chini ndio hivyo, inasemekana huenda akaondoka katika klabu hiyo kufuatia mwenendo mbaya wa Yanga katika michezo miwili mfululizo ambayo klabu hiyo pamoja na sababu zingine ambazo nimezitaja hapo zinawezekana zikawa zimemuondoa. Wadau mbalimbali wa michezo ukiwasikiliza, wengine wanasema ni kama vile timu imemshinda kwa sababu ni timu ambayo sasa ina mastaa wengi, ameshindwa kuwatumia wachezaji wengine. Ukiangalia mtu kama Nungunungu, Nungunungu ni mmoja ya mchezaji ambaye yuko pale ana uwezo mkubwa, lakini hawatumii, anawatumia wachezaji wale wale, sometimes wanachoka, hawatumii, wako pale. Lakini ukiangalia kwa mfano mechi ya mwaka jana ile ilikuwa ikihusisha nusu finali kufuzu kati ya Yanga pamoja na Mamelodi Sundowns, unaweza kuona kabisa wachezaji ambao walitumika na walipiga kazi kweli kweli, ambayo iliacha historia kule Afrika Kusini. Nungunungu alicheza pale bana, alicheza vizuri kabisa na alionyesha uwezo mkubwa sana, na hakuna mechi ambayo wamecheza wameonyesha uwezo mbaya. Kwa hiyo upangaji wa wachezaji umemshinda Gamondi. Baadhi ya wadau wa michezo wamekuwa wakielezea hilo, ameshindwa kabisa kupata safu yake, badala yake amekuwa tu na selection zake ambazo amekuwa akizitumia, mwisho wa siku ndio zimeanza kumletea matokeo mabaya. Una lolote lile unaweza ukatuandikia kwenye comment hapo. Hii ni Kadushi Media. Mimi ni Pascal Kadushi na hizi ni sports updates kutoka Kadushi Media.